Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
اللهم صل وسلم وبارك وزد على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu. Siku ya leo ni siku ambayo Mtume aliwahi kuzungumza katika hadithi akasema, lisaimi farhatan, mwenye kufunga ana furaha mbili kubwa atakazozipata. Alfarhatu alula farhatun inda fitri, furaha yake ya kwanza ni furaha pale anapomaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, akawa anasherehekea sikukuu ya Eid-Ul-Fitr ambayo ni ya leo. Na furaha yake ya pili ni furaha inda liqai rabbi, atakapokwenda kukutana na Mola wake siku ya hukumu, atafurahi kwa kulipwa malipo mema aliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi kwamba kila amali anayoitenda mwanadamu ni yake, isipokuwa saumu ni yake Allah, na yeye ndiye atakayemlipa mfungaji saumu hiyo. Siku yenyewe ni siku ya leo ya furaha ya kwanza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atutimizie siku tutakapoonana naye ile furaha ya pili ambayo itakuja baada ya sisi kuondoka katika dunia hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuweka. Watukufu wa Islam, siku ya leo haipaswi kabisa Muislamu kukunja uso, kuwa na huzuni, kuwa bakhili juu ya wale ambao anawalea katika maisha yake. Ni siku ya kukunjua uso, ni siku ya tabasamu, ni siku ya kufurahi, ni siku ya kula na kunywa vile alivyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ya kufurahia, awe na tafaul kwamba Mwenyezi Mungu amempokelea saumu yake na amefanya ibada kubwa na malipo Mwenyezi Mungu amempa mema katika saumu yake. Hii ni siku ya leo ambayo sote Waislamu tunapaswa tuangalie zaidi jambo la kusherehekea katika misingi ambayo hatutomghadhibisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nidokeze jambo moja muhimu sana. Kutokea jana wakati jua linazama, mmesikia takbira kila pahala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asubuhi vile vile, na kabla ya kuingia katika sala hapa, vijana wetu na nyote pamoja mlikuwa mnaitikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nini maana ya maneno haya? Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mkubwa kwa maana ya neno mkubwa. Hili neno tumelisema, lakini tunatakiwa tulitafsiri kivitendo na kimaisha. Sote tuliokuja hapa tuwe na jambo linaloitwa fali njema, ishara nzuri. Tuwe na hisia kwamba neno Allahu Akbar linatufundisha kwamba matatizo yetu tungawa tunayo, tuyaambie matatizo yetu kwamba ewe matatizo, Allahu Akbar mink, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wewe. Tunayo madeni, tuyaambie madeni yetu, Allahu Akbar. Tunao watu waliotudhulumu, tuwaambie waliotudhulumu, Allahu Akbar. Tunao watu waliotunyanyasa, tuwaambie Allahu Akbar. Maisha yamekuwa ya dhiki, umaskini, ufukara, shida na tabu, mazonge na manyekenyeke, yote haya neno Allahu Akbar ondoka nalo hapa, ziambie shida zako, matatizo yako, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Elekea kwake Mwenyezi Mungu kwa shida zote.
Na ndio maana katika aya za saum alituambia walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Maana ya maneno haya, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Mola wao, anaambiwa Mtume atuambie kwamba Allah yuko karibu sana na sisi. Mtafute Mwenyezi Mungu kwa kila shida zako. Ndugu yangu Muislamu, usiwe ni mwenye kumuomba mwanadamu shida zako. Mwanadamu naye ni muombaji kwa Mwenyezi Mungu pia. Sote tumuelekee Mwenyezi Mungu kwa shida zetu na matatizo yake, kwa sababu kuomba ni ibada. Mwenyezi Mungu anasema uduuni, niombeni, astajib lakum, na mimi nitawapa mnachokiomba. Kwa hiyo ukinyanyua mikono yako unafanya ibada kwa kuomba. Hakikisha kwamba ibada hii unaifanya kila wakati, hata ukiwa unaomba chumvi, muombe Mwenyezi Mungu kwanza. Salafu saleh walikuwa wakisema, wallahi inni la as'alu Allah hatta almilha, hakika mimi humwomba Mwenyezi Mungu hata yale madonge ya chumvi huwa namuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka chumvi. Kitakuwa kichekesho leo mtu akikaa anyanyue mikono aseme ya Rabbi, chumvi sina nyumbani. Lakini tunafundishwa namna gani tumuelekee Allah kwa shida ndogo na kubwa, kwa sababu mwanadamu naye ni muombaji. Ndio maana mwenye kusema amesema, la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, usimuombe mwanadamu haja yako yoyote, muombe yule ambaye milango yake haina bawabu, haitui pazia, hakuna askari wa kukuzuia katika milango ya Allah. Vigogo, matajiri, wahisani wa duniani, unaweza ukaenda kwake ukazuiwa mlangoni, unaweza ukaenda kwake akwambia mfukuzeni, unaweza ukaenda akwambia mwambie sipo. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala unapokwenda, Allah anafurahi. Ndio maana anasema Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina tasaluhu yaghdabu. Mwenyezi Mungu hukasirika pale ambapo humuombi, yeye anakasirika, kwa nini mja wangu haniombi? Lakini mwanadamu pale unapomuomba yeye ndo anakasirika, kwa nini amezidi kuniomba? Ndio maana msemaji mwingine akasema, aba malikin la tasalanna an-nasa hajatan waltamisi yakfika fadlullahi wallahu asma'u law su'ila an-nasu turaba lashaku in qila hatu an yakufu wa yamna'u. Anasema, ewe baba yake Malik, usimwombe mtu haja, tafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, muombe Allah, kwani yeye ndo anasikia zaidi kuliko wanadamu. Mwanadamu lau utamuomba mchanga, anasema lau suila nnasu turaba, kama utamuomba mwanadamu mchanga, mchanga kila siku nakwenda kwa nipe bwana mchanga, nipe mchanga, anasema la malla, siku moja atachoka, atakwambia kila siku na mchanga huko ulimwenguni tu, kila siku unaniomba, la malla wayamna, la atakwambia sasa hivi sikupi tena, ni mchanga, sio hela. Je, anayekuambia hela, anayekuambia mambo ya manufaa? Ndio maana mmoja anamwambia ami yake, ami yangu, wallahi kama sikuchoka ningekuwa nakuja kwako kila siku. Ami yake akamwambia, mwanangu, mimi huwa wanichosha hata kabla hujaja kwangu, huko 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 kwako unanichosha. Mwanadamu huwa anawachoka watu, asiyewachoka wao viumbe vyake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio neno Allahu akbar. Tuwe na yakini kwamba kuanzia leo tuwe na dhana njema kwamba tukisema Allahu akbar tuyaorodheshe yote ambayo yanatufanya vichwa vyetu vinauma, tunachanganyikiwa kwa ajili yake, mawazo yote tuyaambie Allahu akbar. Rudi kwa Allah, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nina shida, lakini anta akbar min shiddati, wewe Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko shida zangu. Mimi nina matatizo, lakini naka akbar minha, lakini wewe Allah ni mkubwa kuliko matatizo yangu. Mimi ni fukara, ni maskini, lakini wewe ni mkubwa kuliko ufukara na umaskini wangu.
Mwenyezi Mungu atakutafutia njia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, utaona Allah anakutafutia njia za kutoka katika shida zako. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa mambo mazuri kabisa ni mtu kubashiria wenzake mambo mazuri, na ndivyo alivyokuwa Mtume anawabashiria wenzake hata kwa majina mazuri. Anas ibn Malik anasema Mtume alikuwa akitembea katika nchi ya Madina, alikuwa anapenda kusikia neno Rashid, Najih, yani uongofu, umeongoka, umefaulu, umefuzu. Hata yale maneno ya kumpa mtu mori na ari na morali ndio alikuwa anapenda kuyasikia Mtume. Mtume hapendi kusikia mambo ya kukata tamaa. Usiseme mimi basi sina tena future katika hii dunia. Mambo hayo alikuwa hapendi. Ndio maana katika hadithi unaambiwa kana yujibuhu al-fa'lu al-hasan wa yakrahu ash-shukum. Mtume alikuwa anapenda fali njema. Fali njema ndio ile kubashiriana mazuri, kusikia kilima kizuri, kuona uso wa bashasha. Alikuwa akichukia yale mambo ya kikorofi korofi, kwamba nimepita nimemwona paka mweusi, siku yangu yote itakuwa mbaya, sijui nimejikwaa mguu wa kushoto, sifanikiwi tena, sijui ndege ameenda huku ndio niende huku. Mtume alikuwa hayo yote hayapendi, lakini mambo mazuri. Ndio maana alipoingia Maka alimsikia mwenyeji wake Kulthum ibn al-Hadm pale katika kijiji kinaitwa Quba akimwambia mtoto wake, ya Bashar, ya Salim. Anawaita watoto wake, mmoja akiitwa Bashar, mwingine akiitwa Salim. Maana yake Bashar mwenye kuwapa watu habari njema, Salim mwenye kuwapa watu salama na amani. Mtume akafurahi kusikia majina mawili, hata majina yanampa furaha Mtume. Anamwambia Abu Bakar, abshir ya Aba Bakr faqad salimat albiladu lana. Habari njema nakupa kwa kusikia Bashar, nasema abshir faqad salimat albilad, Salim, miji imekuwa salama kwetu, mambo yote itakuwa vizuri. Neno tu analibadilisha Mtume, analifanya vizuri. Alipokuwa katika sulhi ya Hudaibia, anaandikiana mikataba, mambo yalikuwa magumu na makafiri wa Makka, lakini angalia, aliyekuja kuandikiana mikataba na Mtume alikuwa na jina anaitwa Suhail. Suhail ibn Amr akamwambia Rasulullah, anamwambia masahaba, hadha Suhail, jamani, anakuja Suhail, faqad sahula al-amr, mambo yetu yote yamekuwa sahali. Kwa sababu Suhaili jina lake maana kwa Kiarabu ni sahali, mambo yanakuwa sahali maadamu Suhaili anakuja, sisi tushafanya sahali katika mambo yetu. Ajabu leo Mswahili anaweza akamzaa mtoto akamwambia, akamwita jina Mashaka. Mashaka mwenyewe babake anaitwa Tabu, Mashaka bin Tabu, baba Mashaka, mtoto Tabu. Sikusudii kuwakebehi waliokuwa na majina haya, na kusudia kufundisha tutoke katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayapendi, twende katika mambo ambayo Mtume alikuwa anayapenda. Na ndio maana Mtume alikuwa anawabadilisha mpaka majina watu, akiona ana jina ambalo lina ishara mbaya mbaya anambadilisha bwana Mtume. Ndio maana akasema katika hadithi, majina mazuri ni yale yenye kutegemezwa kwa Allah. Sema Abdullah, huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Lakini Waarabu walikuwa wanaitana Abdul Uzza, Abdul Manat, miungu yao yale ya masanamu. Mtume anasema la, Abdullah, mja wa Allah, Abdurrahman. Angalia jina lake Mtume kiitwa Muhammad. Muhammad maana yake ni nini? Muhammad kwa vitendo vyake vizuri, tabia yake nzuri, kila anapopita watu wanamfurahikia na kumshukuru. Ndio maana Muhammad msifiwa, msifiwa kwa tabia zake na vitendo vyake na hulka zake. Kwa hiyo ukizaa mtoto wako kumpa ile jina ni ishara kwamba wewe unaangalia fali njema ya mambo na ukunjufu wa hali. Pia majina yanamata katika Uislamu. Ndio maana tunaambizana kwamba fali njema katika Ramadhani hii, ukisikia neno Allahu Akbar, chukua bishara kwamba mambo yako yote ni madogo, mkubwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote yatakaa sawa. Angalia Sayyidina Ali, jina lake Ali, ulul himma, mambo ya juu, mambo ya daraja ya juu, kubeba dini juu, kufanya miamala ya heri huwe juu kabisa. Yahya, katika Qur'an kuna jina la Yahya, mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Nini maana Yahya? Kuwa hai, kuwa live.
Kila wakati alive, mtu anapata haya. Tunasema samaituhu Yahya li Yahya, nimemwita mwanangu Yahya ili apate kuwa hai, awe aware kila wakati, awe alive na uhai upatikane. Majina pia ya ishara, ishara njema. Watukufu wa Islam, katika hali ya siku kama ya leo, watu wengi huharibu yale ambayo wameyafanya mwezi mzima. Tulikuwa kambini, kambi ya siku 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunafunzwa the way of life. Yale maisha yote ulikuwa ukiyaona ya Ramadhani ndio maisha ambayo unatakiwa Muislamu uishi. Kama ulikuwa unaogopa kumtukana mtu kwa sababu umefunga, isiwe Ramadhani imemalizika ndio maneno mazuri yamemalizikia na Ramadhani, sasa unarudi kama umejichonga upya ukali wa matusi. Kama ulikuwa hutongozi mwanamke ndani ya Ramadhani, hiyo ndio way of life yako mwaka mzima. Kama ulikuwa huibi, kama ulikuwa huli riba, kama ulikuwa husengenyi, kama ulikuwa huzini, yote maisha hayo yaliokuwa katika ndani ya Ramadhani ndiyo maisha unayotakiwa kuishi nayo nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yawe yale mafunzo ya training ya kambi ambayo tumekaa kwa muda wa mwezi mmoja mzima, siku 30, ifanyiwe kazi katika siku nyinginezo. Ndio maana katika Suratu Muhammad aya 33 Allah anasema wa atiu Allah war rasula ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum. Enyi Waislamu, mtiini Allah na mtume wake, wala msiharibu amali zenu. Leo kuna watu wataharibu amali zao. Ataondoka baada ya salati al-Eid aende kujichafua wakati ni msafi. Mwenyezi Mungu amesema amemsamehe makosa yake. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ni kama mtoto ambaye mamake amemuosha, amemvalisha nguo nzuri, amemtia manukato, alafu ametoka nyumbani yule mtoto amepiga mbizi kwenye sewage ya mambo machafu na mataro pale, amerudi na tope zake. Ndio Waislamu leo watakapoondoka baada ya sala ya Eid, baadhi yao watakwenda kuharibu saumu zao, watakwenda kubatilisha amali zao, watakwenda kuchafua viwiliwili vyao kwa mambo ya kipuuzi. Saumu yake na mambo yake yote anayafanya kwamba hayana maana yoyote. Angalia vile vile ibada ambazo ulikuwa ukizifanya ulikuwa humfanyii Ramadhani. Faman kana ya'budu Ramadhana fa inna ilahahu qad mat. Kama mtu alikuwa anaabudu Ramadhani, Mungu wake kishaondoka, Mungu wake kishakufa. Lakini kama ulikuwa unamwabudu Allah, Allah yupo siku zote. Njoo uswali kama kawaida. Maana kuna wengine wanasema sasa tunaenda kuswali Idi, tunaenda kuagana na msikiti, baadaye tutaonana tena Ramadhani itakapokuja mwakani. Haonekani tena mpaka Ramadhani nyingine. Sio hivyo ndugu yangu, njoo. Huu msikiti ni jisrun yarbituka bainaka wa baina ilahi, ndio bridge inayokuunganisha wewe na Mola wako yule mkubwa ambaye unasema Allahu Akbar. Ndio maana kila wakati sisi tunasema Allahu Akbar, tukisimama kwa ajili ya sala Allahu Akbar. Kwa sababu gani? Umetoka nyumbani, yuko mke wako, yuko starehe zako, umeacha ofisi yako, umeacha kampuni yako, umeacha shamba lako, umeacha shughuli zako zote, kwa sababu kama kwamba unaziambia ofisi yangu Allahu Akbar mink, mke wangu Allahu Akbar mink, mume wangu kama ni mwanamke Allahu Akbar mink, gari yangu, kitanda changu, hela zangu Allahu Akbar mink. Ndio maana unakimbilia kule uliposikia hayya ala salah, hayya ala falah, unakwenda wapi? Namkimbilia alladhi akbaru min ad-dunya wa akbar min kulli shay, akbar min al-mal, namkimbilia huyo. Ndio maneno haya tunayosema katika Idi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Muislamu hana leave katika ibada, hana ijaza, hana mapumziko katika ibada. Mwenyezi Mungu anasema muabudu Mola wako mpaka kufa kwako.
Muabudu Mwenyezi Mungu mpaka ufe. Muislamu hakuna mapumziko, ni ibada kwenda mbele, tunamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukitoka sala ya alfajiri inakuja dhuhuri, ukitoka dhuhuri inakuja alasiri, inakuja magharibi, inakuja isha, inakwenda alfajiri. Zote hizi zinakupa tu wakati wa kujiandaa na kufanya shughuli zako, lakini kesho hivyo hivyo, siku ya pili hivyo hivyo. Ukitoka ibada ya swala itakuja saumu, ukitoka saumu itakuja zaka, ukitoka zaka itakuja haji. Kwenda mbele tunafanya ibada tu. Kwa ajili hiyo sisi tumemaliza mfungo wa Ramadhani, lakini ibada ya saumu itaendelea katika saumu za sunna. Mtume anasema mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha siku 6 za mwezi wa Shawwal ambao tunaanza kesho, ni kama aliyefunga mwaka mzima. Isikupite kufunga siku 6 za Shawwal. Unaanza kesho na siku 6 au unachagua siku zozote 6 ndani ya mwezi wa Shawwal, utapata fadhila kama uliyefunga mwaka mzima. Ndugu zangu, vile vile tunawatakia kheri na kuwaombea dua na kuwashukuru sana wale watu ambao mwezi wote wa Ramadhani walikuwa wanafuturisha watu hapa. Tumeona maklipu yakiruka mbalimbali. Ukija ukihudhuria hapa, mtu ukipita njia unakula, unakunywa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Haya ndio mambo ya Uislamu. Ndugu zangu, Uislamu sio kugombana, wala Uislamu sio kuswali peke yake. Ikiwa unaona kwamba ukishasali ndio umemaliza Uislamu wako, tukupe dakika 10 kwa kila sala. 10 mara 5 50. Katika 24 hours umechukua dakika 50, hata saa moja haijafika, ndio swala hiyo. Ndani ya masaa 24 umetoa dakika 50 tu za swala yako. Kwa kila sala moja tunakupa dakika 10. Alafu unasema tayari wewe ushakuwa Muislamu kwa kuswali masaa 20 na unakuwa wapi? Huyu msikitini, unakuwa sokoni, unakuwa shambani, unakuwa ofisini, unakuwa na majirani. Huko ndo unatakiwa upractice Uislamu wako wa kikweli. Uwe na tabia, uwaoneshe watu the beauty of Islam. Watu waone kwamba kumbe Uislamu na Waislamu ni vitu viwili tofauti. Ni wangapi mpaka leo watu wameupenda Uislamu kutokamana na tabia zako wewe? Bali leo kuna watu wameufanya Uislamu unachukiwa kwa tabia zao ambao wala si Uislamu unavyoamrisha. Angalieni vizuri. Angalia yule bwana mmoja ambaye alikuwa taxi driver. Na hii nazungumza kwa sababu najua vijana wanaendesha matatu wapo, bodaboda na tuktuk wapo. Anasema kule Uingereza amepita taxi driver mmoja akampiki mmoja katika abiria wake. Yule abiria aliyebebwa alikuwa imamu wa msikiti. Alipokuwa anatoa pesa kumpa taxi driver wake, driver alimrudishia change kubwa kuliko pesa aliyotoa. Let's say kwamba mtu labda ametoa shilingi 100 kumpa dereva, dereva akamrudishia change ya 1000 mfano. Yule bwana akazichukua zile pesa akawa ana negotiate na roho yake, nimempa 100 akarudishia 1000. Hajajua nini, nizichukue hizi hela lakini nazihitaji au nimrudishie mwenyewe. Akawa roho inamsuta, na yule dereva ametulia, umeenda zake mpaka kwenye kituo alichokuwa anataka kushushwa. Akamwambia, bwana, mimi nimefika hapa, lakini samahani, pesa ulinirudishia kubwa kuliko niliyotoa, na kurudishia hela yako ambayo umenipa. Taxi driver kumbe sio Muislamu, na anamwambia ndiyo, ni kweli, wewe si yule imamu unasalisha pale, ile hela nimekurudishia mimi najua kama nimekurudishia nyingi, nilikuwa nataka kuona reaction yako na imani yako, utanizulumu, utaenda nayo au utafanya nini? Na kupima tu, usifikirie mimi sijui, na kujua vizuri kama wewe ndio imamu wa ule msikiti pale, lakini nilitaka kufanya ikhtibari kidogo, nione akhlaq za Waislamu ziko vipi. Huyu bwana alipotoka pale asema, alhamdulillah, wallahi ningeutia matope Uislamu wote kwa sababu ya shilingi 1000. Na hivi ndivyo Uislamu wetu unavyotiwa matope na watu. Ukisikia mtu amekaba mtu, jina lake ni Muhammad Salim, nasikia Waislamu wakabaji. Ukisikia mtu amebaka, jina lake utasikia.
Mwanamke anajiuza jina lake la Kiislamu, mwingine aliyomuoa mwingine jina lake la Kiislamu. Je, hivi ndivyo Uislamu unavyoamrisha watu kuwaishi na wenzao? Abadan. Lazima watu wajue tofauti ya Waislamu na Uislamu na tabia za Kiislamu ni zipi. Wewe ni representative wa dini hii ya Mtume Muhammad, wewe ndio unawakilisha mambo katika Uislamu. Onyesha watu uzuri wa Uislamu. Ndio maana Mtume akasema watakaokuwa karibu sana nami siku ya Kiyama, Mtume akasema ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye tabia nzuri kuliko wengine. Kwa ajili hiyo basi sote tuondoke hapa tujae katika vifua vyetu kwamba huko tunakokwenda tunaibeba risala aliyotuachia Mtume Muhammad. Hawa waliokuwa wanalisha watu hapa walikuwa wanafanya Uislamu wa hakika, kwa sababu Uislamu ni kujali mtu mwingine kuliko kujijali mwenyewe. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Anasema umemwona yule mwenye kukanusha siku ya malipo, mwenye kukanusha Uislamu ni nani? Ni yule mwenye kuwasukuma na kuwadharau maskini na kuwaacha mayatima bila ya kuwasaidia. Kumbe huyo ndio mwenye kuikanusha dini. Katika aya nyingine watu wataulizwa, kwa nini mmeingia motoni? Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin, hatukuwa tukisali wala hatukuwalisha maskini. Katika aya nyingine, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mchukueni mtupe katika moto wa Jahannam. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Kwa nini anatoa pingu na masilsila anatupa motoni? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Allah, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na walikuwa haimizi watu kuwalisha maskini. Wallahi, masala ya mtu kuwajali maskini, kumjali mjane aliyefiwa na mumewe, mayatima waliokuwa wameondokewa na baba yao, huu ndio Uislamu. Sio peke yake ukasali ukafunga ukasema nimemaliza nasubiri kwenda peponi. Lazima ujali jamii yako, maskini, mafukara. Na ndio maana Mtume akatuambia toeni zakatul fitr siku kama ya leo, iwe ni furaha kwa watu wote. Namalizia kwa kuwahusia wazee na akina baba na akina mama wote, siku ya leo ni siku ya furaha. Waacheni watoto wenu wafurahi katika misingi ya dini. Msiwe mabakhili katika siku kama ya leo. Baba hatakiwi kabisa, anatakiwa awe mkunjufu mpaka watoto waone kwani leo baba ni amekuwa mwingine au ni yule yule. Baba alikuwa ni kama chuma, hela yake haipatikani, lakini leo angalia alichonipa. Watoto wajue kwamba Idi inamaanisha nini. Ndugu zangu, watoto wetu wanaweza wakajua leo ni Christmas, wakajua sikukuu za watu wengine kutokamana na zile harakati na ukunjufu watu wanavyowapa watoto wao na kuwafanyia, kuliko kujua Idi inamaanisha nini. Wafundisheni watoto maana ya Mtume alivyotuambia hii ni sikukuu, hii ni sikukuu yetu. Watoto wajue kwamba ndani ya sikukuu kuna furaha, ndani ya sikukuu wanavaa vizuri, ndani ya sikukuu wanakula vizuri. Mkono wako uwe wazi siku ya leo, acha ugumu wako, maana najua kuna baadhi ya baba hapa mpaka ile pochi yake ile anasema naye pole pole, anaifungua anaiazima, niazime kidogo leo 5,000 tu, anaiambia pochi niazime, wakati pochi yake mwenyewe nitakulipa baada ya wiki tu nitakulipa. Unasema na nani? Pochi chake. Ndugu zangu, huu ubakhili mkubwa siku kama ya leo haupaswi kuwepo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa niaba ya Waislamu tunawashukuru wote ambao wamefanya kheri yoyote kwa ajili ya Waislamu wenzao, na bidhati wale walikuwa wakifutarisha hapa mpaka mwezi ukamalizika. Mwenyezi Mungu awalipe thamani ya kheri na waendelee na wengine waige, kwa sababu kuijali jamii ndio Uislamu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarafata ayn.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Min al-aidin, min al-faizin, kullu am wa antum bikhair, wassalamu